Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi, bado tupo katika ahkam al-imamati, hukumu za uimamu, na tumezungumza katika sehemu ya kwanza kuhusu shuruti al-imam, masharti ya imam, sehemu ya kwanza, na leo tutamalizia sehemu ya pili biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumaliza sehemu ya kwanza kwamba miongoni mwa masharti ya imam awe mwanamme, na ikiwa ni mwanamke awe anaongoza wanawake wenzi wao katika hali ya stara na kuwepo mbali na wanaume na mchanganyiko wa aina yote ile. Tukasema vile vile sharti ya pili awe ni mjuzi huyo imam, awe ni mjuzi wa ahkam za imam na hata swala zima la kisomo cha Qur'an, kwa sababu yeye ndiyo kama ndio anaongoza na kiongozi. Kwa hivyo isije kapelekea sala kuharibika au mengine yakajitokeza bila yeye kuyajua. Leo tutaingia sehemu ya pili na ya mwisho katika masharti hayo. Vile vile awe yupo katika hali ya usalama na magonjwa ya kudumu au magonjwa mbalimbali ambayo tamna'u adaa as-salati ala jihati al-mashru'iyya, magonjwa ambayo yanamzuia kutekeleza ibada sala kwa namna ilivyo ya kisheria, kwa nguzo zake na fardhi zake. Kwa mfano kalmuq'ad, yule ambaye hawezi kusimama, ni mgonjwa wa miguu au mgongo, yeye daima nasali hali ya kuwa amekaa kitako. Wasahibu alsalali albaul, na vile vile mgonjwa wa kutoka na mkojo kila wakati. Mwenyezi Mungu awape afya njema na sisi vile vile na Waislamu kwa jumla. Kwa hivyo watu kama hawa au na wengineo wasiwe katika swala zima la imam na hali wapo katika swala hili la magonjwa mbalimbali, isipokuwa ikiwa kama ataongoza wenzi wake kama walivyo sawa, na ikija kutokezea kwamba hakuna yeyote ambaye ataweza kusalisha, hapa itakuwa swala jingine. Na vile vile ala kuli hal, yule ambaye kipofu na wengineo vile vile wanaweza kutekeleza ibada ya sala na wakawa imam. Naam, ndugu zangu Waislamu, tufahamu vile vile katika suala la sharti ya kubaleghe hii, wenye ilmu wengi wameingiza katika masharti ya imam, kwa sababu kwa kuizingatia kwamba kubaleghe ndiyo kusihi na kukubalika kwa imam. Lakini hiyo rai hiyo bila shaka inakwenda kinyume na rai ambayo ya shekhe wetu Sheikh Al-Qanubi hafidhahullah ta'ala anasema inasihi uimamu hata wa mtoto mdogo, la madamu annahu mayyiz, anafahamu, anauelewa mzuri wa ahkam. Isitoshe awe muhafidhun ala salati bijamii arkaniha wa shurutiha wa qiraatiha wa wadhaifiha, awe anaweza kuilinda sala yake kwa nguzo zake zote, masharti yake zote, kisomo chake na ibada nyingine mbalimbali. Kwa hivyo wanasema kwamba Ikiwa mtoto kama huyo yupo na yupo katika hali ni mwenye kufahamu na anaweza kusalisha hata akiwa hajabaleghe, basi hata hakuna tatizo lolote. Wakathibitisha kwamba Amru bin Salama alikuwa akiwasalisha watu wake wa huwa sabiyun, hali ya kuwa ni mtoto, kama ilivyothibiti katika Bukhari ambayo inathibitisha kwa hadithi hiyo. Wallahu a'lamu wa ahkam.